Diamond Platnumz ameweza kuiset record pale USA, ambapo alikuwa siku ya jana anafanya show ambayo ilikuwa inajaa sana na arena yenyewe ilikuwa inabeba watu 17,000, na ambapo Diamond Platnumz ni yeye alikuwa main key artist kwa wale wasanii ambao walikuwa wanakuja pale kama Ja Rule, kama Ayra Starr na Asake. So Diamond Platnumz alikuwa kwenye hiyo show ambayo ilimgharimu $250 US, ambayo ni show ambayo ilikuwa imejaa sana, na kujaza arena pale Newark, New Jersey ilikuwa ni kazi kubwa ya Diamond Platnumz kujaza wale watu, na ilikuwa ni night ya Afrobeat ama msanii wa Bongo Flava Style native ambayo ni language ya pale Tanzania, ambayo ndio ilikuwa inashikilia wimbo wa Koma Sava ukitake over, ambao ni wimbo ulikuwa highlighted pale United States juu ya kufanya na Jason Derulo. Na Diamond Platnumz alikuwa ameshikilia sana na alikuwa na timu yake ambayo ilikuwa ni strong sana, na Diamond ameweza kumark record pale USA. Na kitu ambacho Diamond aliweza kukifanya kwenye ile stage ni kukuja na dancers wake na kushikilia Bongo Flava, akiwa msanii wa kwanza Tanzania kukuwa ni msanii anajaza zile platform, na achievement mingi sana Diamond anaweza kuzimake kama msanii wa East Africa. So tunazidi kumsubiria Diamond Platnumz aweze kurudi pale nchini Tanzania na tuweze kuona ni yapi atakuja nayo, ni vitu gani ataweza kuzifanya. Kwa sasa tunajua Diamond kwa jina Simba, yeye ni Simba manake show aliweza kuifanya kistar pale USA. So pia tunazidi kugojea pia wasanii wengine kutoka hapa East Africa waweze kuenda pale USA na kufanya ama kujaza arena kama Diamond Platnumz. Kwa sasa Diamond Platnumz ameweza kuweka historia kubwa sana kwa msanii ambaye alijaza arena ya watu 17,000 people pale New Jersey. Mafrance Black Mind Production Media tunawashukuru kwa kusubscribe kwenye channel yetu, na tutazidi kuwajulisha ni nini inatokea, ni wapi na ni kina nani. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.